Naam, ujambo na karibu kwenye mazungumzo haya ambayo yamenoga, na tumeshuhudia mara nyingi mambo ya mahusiano ambayo yameleta maafa. Na leo hii kama babu nimeamua nilizamie swala hili moja kwa moja tena mzima mzima. Kisa na maana ni kwamba tumeshuhudia vifo vya kijinga, vifo vya kujitakia ambavyo husababishwa na mahusiano ya kijinga. Nisema haya kwa sababu wengi wa kina dada au kina mama huingia kwenye mahusiano kwa sababu wana shida nyingi. Huingia kwenye mahusiano ili kuyatatua matatizo ambayo wako nayo. Wacha nikwambia kwamba matatizo hayatatuliwi kwa kuingia kwenye mahusiano ambayo yameelekezwa tu pale kwa sababu ya shida ambazo uko nazo. Mahusiano ni kuleta watu pamoja ambao wanapendana, watu ambao wana hisia sawa, hisia za kimapenzi, hisia za kuvutiwa na mwingine. Wewe mwanadada ambaye labda ulizalishwa na mwanamume aliyekuacha, unakubali kuingia kwenye mahusiano na watu ambao kidogo wako kwenye nyanja ya juu kifedha. Wewe ukaamua uingie kwenye uhusiano huo ili angalau kuridhisha mahitaji yako ya kifedha. Ni jambo la aibu sana unapoingia kwenye mahusiano hayo eti kwa sababu ungependa uingie ndio matatizo yako ya kifedha yapate kutatuliwa. Utakuwa unakosa sana na utakuwa unafanya makosa kubwa. Sababu gani? Pindi tu baada ya shida hiyo kuisha, ndipo utaanza kutaka kujiondoa. Na kule kujiondoa, yule ambaye mtu ambaye alikusaidia ukiwa kwenye shida ataweza kwamba umeanza kumdanganya, na hivyo ndivyo hisia za makasiriko na kifo hutokea. Baadhi ya wasichana ambao mara nyingi huuawa katika shule ama taasisi za kusomea za hali ya juu, za juu, kwa mfano colleges na universities. Wengi wao kwa sababu wanaingia kwenye mahusiano ili kuridhisha haja zao za pesa. Mtoto ameingia mwaka wa kwanza shuleni, chuo kikuu, anaona maisha ambayo wenzake wanaishi ni maisha ya juu, na ili kuridhisha hiyo anaamua kuingia kwenye mahusiano na mtoto wa tajiri ama mubaba vile ambavyo mnawaita. Baada ya muda fulani msichana huyo atahisi kwamba hii si klasi yangu, ataamua kupiga hatua nyingine juu. Na anapopiga hatua nyingine, yule mubaba aliyemsaidia kuinuka atahisi vibaya na ataamua kumuua ili bado asiangalie yule mwanadada akisonga baada ya kumwacha na pesa zake ambazo zililiwa. Wacha nikuombe, wacha nikutahadharisha kwamba usitumie mahusiano kwa ajili ya kutatua matatizo ya kimaisha ambayo unapitia. Vifo vingi vimetokea kwa sababu ya mahusiano kama hayo. Mtoto ama bibi ya mtu unaingia kuingia kwenye uhusiano na mwanaume mwingine kwa sababu mumeo hana uwezo wa kifedha. Mumeo ambaye mmepitia naye kwa shida na raha, kwa tunu na fanaka, kisha kwa sababu ya mwanaume ambaye ana pesa unakubali kuingia uhusiano na mwanaume yule. Mwanamume wako ama mumeo ataamua kukuua kwa sababu anahisi ya kwamba unamsaliti. Vifo vingi ambavyo vimetokea katika mahusiano ni kwa sababu ya usaliti wa kutatua matatizo ambayo unapitia kupitia pesa. Na kuomba na kukanya ya kwamba ingia kwenye uhusiano ukiwa na lengo la kujenga kesho, sio kwenye uingie kwa uhusiano kwa ajili ya kujenga leo kutumia mahusiano. Mimi naitwa Jeffa Kosgei, ukipenda niite Babu. Karibu tena.